Sema mimi Alexander Josephat.
Mimi ndiye Alexander.
Wewe ndio Alexander, sema.
Mimi ni Alexander Josephat.
Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii, rudia hayo maneno.
Na baya kwamba maneno mimi maneno nitasema kwa hii.
Ni ya ukweli.
Si ndio?
Wewe ndio unasema ni ya ukweli, kweli kabisa.
Ni kweli? Na si ni kweli?
We mzee, sema vile
Rudia.
Vile ana
unaambiwa, sema vile unaambiwa,
bila kufikiria.
usifikirie, sema vile unaambiwa.
Na anasema ati ni kweli na ni kama si kweli vile anaiweka weka.
Wewe ndio unasema, kwani unakuja hapa kudanganya?
Wewe ndio takiwa useme.
Mimi sikukudanganyi.
Sawa, endelea, kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Sikuniuliza, unasema ni ukweli kabisa.
Nimesema ni kweli kabisa.
Mungu nisaidie.
Mungu nisalamie.
Nisaidie.
Nisaidie.
Sawa. Ete.
Hii maneno hii, kama mtu amekuja kusema ukweli, hapana kuja tena kuchunguza zaidi.
Ni utaratibu wa mahakama.
Kuhoji hoji. Mimi nikitoka nyumbani
Ukienda kotini mzee, ngoja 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 mzee. Utaratibu wa mahakama. Ukienda kotini unaapishwa kama wewe ni wa dini, una dini, kama ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo. Na kama huna dini unainua mkono juu.
Kwani mnani suspect?
Hakuna kususpect.
Mimi nikitoka nyumbani najua nitakuja kusema kweli.
Ni utaratibu wa mahakama. Utaratibu wa mahakama.
Niko taratibu tu, ni kitu ya kawaida.
Iko imewekwa.
Oh.
Majina kamili unaitwa nani?
Si nimesema?
Mzee.
Oh, niambie sasa wewe.
Yeah, majina kamili. Mzee wachana kitabu. Mzee, wachana kitabu, kaa hapo.
Wewe hutaki kitabu?
Ah, sitaki kitabu.
Niseme tu.
Lakini mzee wewe, mbona unatusumbua?
Niseme tu.
Huyu amekuja sasa na wako na mpango yake, lakini hataki kitabu, si ndio?
Majina sitaki kitabu.
Tuseme tu vili vili.
Yeah.
Vili vili.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Na itangu Alexander Josephat Olemidi Musirikon.
Bwana Alexander Josephat.
Na hapa ya kwamba
Ngoja mzee
utemesema hutaki ya kitabu, tuseme kafu kafu.
mzee, wachana hiyo maneno. Sikiza vile nakwambia.
Oh.
Nakwambia mzee, eleza mahakama katika ujenzi wa taifa unafanya kazi gani?
Kujenga taifa, mimi sijenga taifa. Hii kitu bwana. Kujenga taifa, huwezi jenga taifa. Mimi najenga kwangu, juzi nimejenga ya nyumba ya ng'ombe.
Nakwambia katika shughuli za maisha unafanya kazi.
Kufanya ni kazi na hata nalipa wafanyikazi, niko wafanyikazi.
Unafanya kazi gani?
Kwa nalipa Mpote, Njoroge na ingine.
Unafanya kazi gani mzee?
Mimi niko na wholesale.
Uko na wholesale, eh?
Wholesale nauza kila kitu. Hata siku hizi nimefungua ufate ya nimeanza ku import gari. Nilileta 4 na 2 imeenda.
Karine. Kwa hivyo ni mfanyabiashara.
Nimeanza kuona inaleta kwa sababu watu wananunua gari sana.
Wewe ni mfanyabiashara.
Mimi zamani ilikuwa ni ng'ombe.
Na kuishi unaishi wapi?
Zamani mimi karibu Karen.
Karibu Karen.
Karibu Karen.
Wapi hapo?
Karibu Karen Adi.
Ha?
Adi. Adi. Ukipita hiyo barabara ni kama inataka kwenda Bomas na haitaki kwenda, inafunjika hiyo mkono inaenda Adi.
Hadi.
Adi.
Hadi inaitwa Hadi, hapana Hadi.
Adi karibu cooperative village.
Hadi.
Cooperative village.
Karibu Cooperative College.
Wewe ndio unajua hapo?
Najua ndio.
Huwezi afford shamba hapo. Unafikiri si mali yako unahitaji nauza ng'ombe. Nanunua hapo.
Ni sawa sawa mzee.
Siku hizi nakaa hapo. Ana hapo ndio niko na majirani wakubwa wakubwa.
Ni sawa sawa. Na mnamo tarehe 6 mzee, elezea mahakama. Wewe mwezi jana ulikuwa wapi saa za asubuhi? Mwendo wa saa 3 za asubuhi.
Tariki ngapi?
Tarehe 6 mwezi jana.
Ilikuwa juma ngapi?
Mzee nakuuliza
Ilikuwa juma ngoja. Ilikuwa Jumanne. Jumanne.
elezea itokea kitu gani?
Ilikuwa Jumanne.
Mzee wewe ndio unakumbuka tarehe 6.
Nakumbuka vizuri zaidi.
Ndio.
Sisi imeenda iko jirani yangu naitwa Onjek.
Hapo hadi.
Kwa Adi.
Ndio.
Kwa jirani yangu naitwa ndugu yake ni mkubwa yake. Mkubwa yake kidogo nafuatana kwa mwaka.
Ndio.
Naitwa Wachola.
Ati?
Wachola. Wachola nimekufa.
Alikuwa amekufa.
Nimekufa.
Na sasa
Sasa sisi imejua imeenda katika mimi chairman ya hiyo komiti ya kufanga masiko.
ya mazishi. Mazishi ya Ochola.
Sasa sisi imekutana imeona vizuri. Sasa tukaanza mpango, ikasemekana wasee fulani Ondiek, mimi na ingine anaitwa Kashoka na ingine anaitwa na iko mtu msungu ingine anaingia kwa komiti yetu. Sisi nakuwa na msungu jirani.
Ndio.
Na kufuata na semekana sisi iende kwa Nairobi mortuary iende uchunguze mwili ya Ochola, kumbe inakuanga hivyo. Kuona kama ni mzuri, alafu sasa patia hawa nguo ya kuvalisha.
Ndio.
Kabat natoa.
Ndio.
Sasa Ochola nakuja, kichwa ndio anakuja mbele. Nikuja, nikuja, nikuja. Bas, nilale hapo nimemuona maajabu.
Maajabu gani mzee?
Nikaona uso ni Ochola kwa sababu mnajua yeye. Nikaangalia vizuri nikaona ni Ochola. Kufuata nikakuta ana dalili.
Ukiona kabisa hakuna dalili.
Mzee.
Sura tu
Mzee, unamaanisha kitu gani?
Unamaanisha nini?
Sasa ile mimi nimeona Ochola hana dalili yake ni
Dalili nini mzee? Elezea koti iweze kujua. Umeona Ochola uso, ukaona hana dalili. Unamaanisha kitu gani?
Dalili yake haiko.
Mzee.
Haiko. Ile tuseme nini?
Dalili ni nini mzee?
Tuseme human right yake haiko. Sasa ile nimeona hivyo mimi nikashika yangu.
Mzee.
Yes, ni kesi. Unajua unaweza enda hapo na sijazoea, unaweza enda hapo ukute
Mzee. Mzee, wewe ongea taratibu uweze kusaidia hii mahakama. Unasema human rights.
human right, na hata nikashika Ondiek nikaita yeye nikauliza hii ni Ochola ama ni bibi yake?
Hiyo
Kwa sababu MT kama MT sasa
mzee. Sema vizuri, ulikuta Ochola hana nini?
nakuta Ochola ni flat. Flat.
Flat tumbo ama wapi mzee?
Si tumbo, teramuka kidogo.
Nini?
Hii, na ndio nilikuwa na hii kesi na naona itani affect hii kesi. Itani affect sana.
Wewe
Mzee, tusaidie, tusaidie mahakama.
Ha?
Huyu umeona Ochola hana nini?
Ana nini? Nini? Sehemu kinyeti yake haiko na
Ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imefanya nini?
nafyekwa na inashik na anachonwa. Just imagine. Hata akienda mahali alitoka mbinguni ataenda kuitwa Mrs. Ochola ama Mr. Ochola. Wewe angalia, hata sasa mimi nikienda tuseme mahali nitaitwa Mr. Alexander ama Mrs. Alexander. Sasa hiyo ndio anashindwa. Mimi kuona hivyo hata kupinduka, unajua Ondiek alikuwa ameona. Kutoka mbio nduru na natoka nje. Sasa tunaenda nashikilia yetu, kila mtu nashika yake. Sasa ndio nikaeleza Ondiek, tafadhali turudi kwa sababu tuulize, kwa sababu si ikitoroka tutajua aje. Sasa sisi narudi pole pole mpaka ndani. Mimi sijawahi ona hivyo kwa sababu unajua tulikuwa watu mingi, sasa nasaidiana.
Ulichukua hatua gani wewe na Ondiek?
Iko ile wanaogopi kama mzee anaitwa Kashoka yogopi, nasema wapi wapi, toa hiyo kitu, leta leta na leta upatie wapi hiyo dini yake hiyo brugo brugo. Sasa Kashoka anasimama ni kama ni yake, wapi brugo? Sasa nikashindwa kwani inaitangwa brugo. Na kumbe sasa hii kitu iko na jina mingi. Bronco, sijui machini. Wapi machini? Sasa hii watu napeleka yeye pia nashika ile mtu ilikuwa anatoa.
Ndio.
Nashika na finyilia hapa wapi wapi. Sasa Kashoka anasaidia sisi basi vita polisi. Basi sasa mimi hata mimi siku nasema nasenganga tu, lakini nilikuwa tayari kusema vile nimeona. Sasa polisi inakuja na hoji hii mtu nasema si yeye ilikuwa, kumbe iko mtu ya usiku. Mtu ya usiku naitwa. Nimekuja sasa polisi najua vile iliuliza yeye pole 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 mpaka anasema yenyewe sisi natoa. Hiyo mtu tangu saa ile mimi ameona hataki kukaribia. Kwa sababu kama anakata, labda hujui anakata na macho, hujui anakata anaweza kuangalia uanguke chini. Sasa na hii kitu sifikiri inaweza rudisha, huwezi chomelea.
Mzee, huyo mtu ambaye alishikwa, wale ambao walishikwa wako wapi?
Ndio ile nakatakatanga ni
Na ile ilipatikana kwake.
ile na bebanga banga ni sasa mbili kampuni pamoja.
Ni tumeshika ushahidi.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi?
Nina swali. Kwa nini unaleta mambo ya urongo ama mambo ya kiherehere wewe mwenyewe ambao hujui kama ya Ochola ilitolewa na hata hauthibitishi? Kwa nini unakuja kusema mambo ya urongo mbele ya koti?
Mimi hata bado mimi uliza swali wewe hapo.
Ndio na mimi nakuuliza.
Ile watu wenyewe natauliza wewe, ila Kashoka wewe, polisi nakuja nauliza wewe mpaka naeleza.
Yes.
Mimi sijauliza wewe, wewe mwenyewe ndio naeleza mahali natoaka napeleka.
Yes. Lakini unajua utanipata huko ndugu yangu. You will get me there.
Wapi?
Wapi?
Kuwa mpole, yes.
Mochari.
Utanipata tu huko mheshimiwa.
Unafikiria utarudi huko?
Sikuji tena huko, sikuji. Si Ochola amekufa, sikuji.
Utakuja tu. No, siku yako inakuja. Wewe ongea tu urongo tu.
Wewe ndio utakufa.
Yes.
Mimi anasema anamaanisha aje?
Wewe hautakufa.
Mimi.
Hatutakuta
Anasema ukifa utamkuta.
Nani nikikufa siendi hapo? Siendi. Siendi hapo.
Mshtakiwa wa pili, swali.
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Ochola akizikwa nayo ama asizikwe nayo, utafaidika na nini?
Good.
Hakuna.
Basi.
Basi, toka uende.
Toka hapo.
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
Mheshimiwa mashahidi.
Na kuna wasiwasi mzee.
Kwa nini mzee?
Patia mimi security. Unajua hii watu, ngoja nikueleze hii watu wakisema hivyo wanaweza fanya.
Haya.
Wako hapo mbele ya mahakama mzee. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Si mtanyoka hawa.